Nakusikiliza.
Kwanza unapenda mimi na wewe tukutane sehemu kama hizi za vichochoro chochoro. Leo sio mara ya kwanza. Alafu cha pili, tulipanga mimi na wewe tukutane kwangu magetoni kule. Ukasema nitangulie utakuja. Mimi nikafika mpaka geto. Nimekusubiri sana sana. Haukufika. Hivi kwa nini unapenda tabia za uongo uongo wewe mwanamke wewe?
Nilifika mbona?
Hapo nakosema umefika ndo unazilisha wazi kabisa kwamba wewe ni mbea wa kiasi gani, muongo wa kiasi gani. Kwa sababu mimi nilikuwepo ndani zaidi ya dakika 20 na kusubiria wewe. Jamaa nilishamtuma aondoke zake. Lakini baadaye nilivyoona hauji nikatokea nje na rafiki yangu tukawa tunapiga piga story ya kukusubiria wewe. Lakini pia haukutokea. Sisi ambacho kimetuondoa pale nje ni baada ya kuona bonge la joka kubwa sana. Cheki za una.
Acha nicheke kwanza. Nyoka. Anyway, mimi nilifika pale ila nilimwona yule rafiki yako, ndio maana nikashindwa kufika karibu yenu, nikaamua kuondoka.
Umeshindwa kunipigia hata kijiunye cha kunishtua kama umefika.
Kwa nini niwatoe katika mudi yenu nzuri, eh? Katika stori zenu zilizojaa na tabasamu niweze kuwatoa? Kwa nini? Na wakati siku nyingine ipo.
Kwa wakati tunakimbia nyoka uko wapi?
Yaani kipindi kile yule nyoka anahangaika pale na nyie, nilikuwa nimejibana sehemu na waangalia wanaume wawili wawili, eh? Mnashindwa kupambana na kale kanyoka.
Ndi ngani kanyoka. Kanyoka kale. Kanyoka.
Wanaume wa hovyo kabisa nyie. Hivi siku nikipata matatizo mtaweza
Alafu wewe sikia, mimi sitaki kujumuishwa na kile kitakagosi kile. Sawa, mimi sasa hivi ni mali ni ya kwangu. Usiniambie vile vile. Sasa mimi kama nitaichapa makofi tu. Kwa ajili yako mimi nyumba nyoka hizi nitazipiga piga tu makofi. Mambo yasiwe mengi. Ratiba zako zikoje?
Ratiba zangu zipo kawaida tu. Ni kiasi cha mimi na wewe kukubaliana, mambo mengine yanaendelea. Kwa mimi naendelea na ratiba zangu hapa. Bye.
Wewe. Wako wewe.
Hamza. Hamza. Unadhani unaweza kunikimbia? Ha? Tizame vile.
Wewe. Eh. Afadhali mjomba, nimekuona.
Unasemaje?
Mjomba? Yaani usione mimi hadi nakimbia huko nini? Mjomba, sisi wenzako tumeyatimba. Mimi na bwana Osmani yani tumeyatimba tena tumeyakanyaga kweli kweli.
Kwa namna gani?
Bwana Osu alinicheki, oya mwanangu, mimi leo nina kazi hapa maskani nini? Mimi nikaona sio kesi kwa sababu siwajua mimi mjomba. Domo kidogo papa papa nyingi. Nikaona ngoja.
Mungu kabariki.
Kabariki nini sasa? Sikiliza sasa. Mimi naongea vitu vya ukweli mjomba. Mimi nikaenda kwa Uchu, kakuta demu. Tukapiga mtungo pale. Yaani jana tumegonga, siku inayofuata mchumba ananikuja ananiambia, oh, mimi na mimba yenu. Umeona? Huwezi ukaamini. Yule demu aligeuka bonge la joka. Namwambia bwana Osman, Yule demu ni nyoka.
Baada ya kumwingilia.
Sasa ndio. Sasa mjomba,
Kweli bangi linafanya kazi sasa.
Mjomba, mimi niko serious nakwambia. Hata nyumbani mimi sasa hivi sitaki hata kukaa kabisa. Uniambia habari ya bangi tena. Hapana, nisikilize mjomba. Mimi ninachohitaji wewe kamwambie Bwana Osmani. Kwa sababu Bwana Osmani anaonekana yule mwanamke bado anamtaka, anampenda. Sasa mwambie ni pale paja likija likiungana na nani hii. After sasa ndo atakuja ajue hajui. Mjomba. Mjomba, mimi siongei bangi.
Hizo bangi zenu za skanka mnazozivuta litawaskankeni.
Bwana wewe.
Litawaskankeni.
Nishakwambia hivyo.
Mjomba, umefikia hatua hiyo sasa?
Mjomba nisikilize. Mimi asema sielewi kabisa yani.
Uelewi nini na wakati unakula midongo hiyo?
Mjomba wewe kwa mimi. Mjomba anajikuta yani natamani udongo.
Sasa yale niliyokuwa nakwambia ndio hayo yaliyotokea.
Mjomba. Kwanza mjomba, licha ya hivyo, mimi nishakwambia sisi hapa bangi tushaacha. Sijui unanielewa? Bangi tumeacha kabisa. Habari ya kuja hapa na kwanza oh bangi bangi. Sio habari ya bangi hiyo.
Kwa kweli na sasa kuna picha ndo inakuja usoni kwangu. Hayo matofali nahisi kuna kiwanja humo.
Mjomba. Hiyo habari ya kiwanja ni ya kwangu mimi. Haikuhusu wewe. Sijui unanielewa? Wewe
Basi. Mjomba, nataka unisikize kwa umakini. Huyu bwana Ochu Asumani Ochu Gang yuko wapi?
Nisikilize kwanza. Huyo unamzungumzia sijui Ochu sijui Osmani nini, hayupo hapa. Kama ndo shida yako ndo iliyokuleta hapa, huyo hayupo. Sijui unanisikia mjomba? Habari sijui nini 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 nini.
Mjomba, hizo bange zinakuchanganya.
Mjomba. Mjomba, mjomba. Hapa hapa unataka upaone pachungu. Mjomba, sisi tushakwambia tuvuti bangi.
Kwa kweli mjomba, unisamehe, lakini
Wewe nenda mjomba. Lakini ni bangi hiyo mnavuta kwa ovyo. Nenda zako huko. Ah! Yaani mimi leo sikukimbii. Yaani sikukimbii kabisa wala sikuogopi. Kwa nini? Yaani kwa nini unapenda kuninyima amani? Eh? Yaani da.
Hata mimi ndio nilikuwa nalitamani hilo la kutokunikimbia, kwa sababu wewe ni baba mtoto wangu, eh? Nikikumisi nitakuwa nakutafuta mpaka nikutulize ndio utulie. Umeona hapo umekaa umetulia,
Unanimisi vipi wakati mimi nilifanya kidogo tu. Yaani nikatema. Yaani sasa na mtu umebanja, umetema kohozi. Kidogo tu. Unaniambia habari ya mimba. Sawa bana, mimi sikukimbii tena, ndio maana nikwambia je. Sikuogopi tena.
na bado, yani na bado. Sawa, leo udongo, kesho maembe. Na kwa taarifa fupi tu, huu mwezi ni zamu yako, kila kitu kitakuwa juu yako, maembe, udongo na tumbo juu.
Wewe bwana wewe. Habari ya tumbo, habari sijui ya kiuno, hizo habari mimi sizitaki. Hivi adhabu tu hii unaonipa mimi ya kula udongo inatosha.
Salimia wakubwa wewe.
Salamu itakusaidia nini wewe? Eh? Au itatoa hizo ndevu zako?
Baraka ya mimacho tu. Kwa unajeuri we mtoto. Alafu hivi vitoto vya 2000 hivi va mtoto kautaka bwana. Salimia.
Hivyo vitoto vya 2000 unavyovizungumzia, una uhakika mimi ni mtoto wa 2000? Eh?
Kwenda nyamaza wewe. Mtoto kautaka wewe.
Umemaliza? Umemaliza?
Ndio, nimemaliza.
Nisikilize kwa umakini.
Stop, kadi tatu, mchezo kwangu.
Nasemaje? Nisikilize. Masuala ya kuwapangia, yule ni mume wangu na havuti bangi. Umenielewa wewe? Eh? Mume wangu havuti bangi. Iwe mwanzo na mwisho. Ile ni hali tu ya mpito. Ikiisha atakuwa katika hali yake ya kawaida. Alafu mapenzi kusaidiana. Sawa? Sio kila kitu ni cha mwanamke tu. Yule ni mwanaume, kwa hiyo ananisaidia mimi mke wake. Upo?
Kwa hiyo unanifundisha malezi kwa wajomba zangu eh? Nakuuliza, unanifundisha malezi kwa wajomba zangu?
Inawezekana hunijui vizuri wewe. Sasa nitakuonyesha.
Vipi mjomba, vipi?
Hatari mjomba.
Hatari ya nini? Natoka nyumbani kwangu kule nimeambiwa unanitafuta na Hamza. Nafika kwako naambiwa umeenda kwenye maji. Kisima ndoo iko wapi ya maji?
Kindoo nimekiacha huko huko. Kisimani mjomba.
Mbona unakimbia sasa?
Kwa kweli niliyoyakuta huko mjomba. Kitoto cha mwaka 2000 kimegeuka nyoka mjomba.
Ah. Mungu wangu we. Sasa hapa naanza kupata mashaka. Hamza anasema kwamba kuna demu wetu mmoja ambaye tulishirikiana kufanya mambo fulani.
Huyo demu wenu mlio mbaka kageuka nyoka.
Ah. Sasa hapa mimi nina hasara. Nilichokigundua umepitia kwa Hamza amekupa kubwa na umepiga. Mjomba, mtu gani anakuwa nyoka?
Kwa hiyo mimi nimevuta bange mjomba.
Ah, mjomba sijakwambia, umejiambia mwenyewe na matendo yako bana. Nyie wote itabidi sasa tupelekeni Mirembe nikawafunge kamba, twende nyumbani. Twende nyumbani. Mimi nataka kitu kimoja. Kwa sababu mimi ndio choka kuambiwa oh, mimba yenu, si mimba yenu, hii mimba yenu. Hiyo kitu mimi sikitaki. Kwa kitu ambacho mimi ninapendelea nataka kukushauri. Twende kliniki tukakate kadi. Pale kwenye kadi si vitaandikwa kwamba baba wa mtoto ni nani? Ni mimi hapa Osman Bey. Au hiyo unalionaje?
Oh. Kumbe hutaki yale maswala ya mimba yenu, mimba yenu, za mialani, sio nini, si ndio hivyo?
Hicho kitu mimi nafsi yangu ndio kitu ambacho sikipendi hata kukisikia. Umeona wapi mwanamke mmoja akanasa mimba ya watu wanaume wawili kwa wakati mmoja pap, afu huyu mimba ni yake, mimba ni yake? Hicho kitu hakipo kwenye jamii hii, hakifahamiki kabisa.
Unajua unazungumza na mtu wa jamii nyingine kabisa.
Hayo maneno yako mimi ndio sitaki kuyasikia. Unaposema jamii nyingine kwenda hukufunzwa unyagoni. Mimi na wewe ndio tumejamiiana, lakini sio jamii nyingine. Sisi wote ni binadamu. Sio, unaelewa vizuri hapo?
Hamna shida. Kwa huko kliniki tunaenda lini?
Kliniki sasa nahisi Jumatatu. Ndio Jumatatu. Jumatatu hivi, Jumatatu ni siku ya wenye mimba au ujauzito. Mimi naona twende Alhamisi. Sababu Alhamisi itakuwa ni siku ya wenye mimba.
Mimi sifahamu, lakini nitaongea na rafiki zangu ambao wanajua huko, alafu nitakwambia.
Hapo sawa, ni ile kamena.
Basi mimi naomba niende kwa sababu
Kabla hujaondoka nisikilize kwanza. Nataka kukushukuru kitu kimoja. Kama kuna siku nimeenjoy na kufarijika sana katika maisha yangu ni leo. Kitendo cha kwamba tumecheza wote pamoja ndani, umenichezesha michezo mingi sana. Yaani umenisumbua, umenituma tuma, ukachukue kisu, ukachukue sufuria, ukachukue kijiko. Mimi mwenyewe michezo hiyo siwezi yote. Hapa nipo hoi. Kwa hiyo kwanza mimi nikupongeze. Mpaka sasa tupo nje kwa tunapungua pungua peponi, nimechoka kabisa kwa michezo yako.
Basi usiongee sana. Acha mimi niende, sawa?
Na itakuwa ni vizuri mimi nikikusindikiza.
Hamna bwana, acha mimi niende.
Sasa wewe mwanamke mimba sasa inakuchanganya. Yaani unasema uende afu ndo kwanza unalala.
Hamna, ndo naenda hivyo.
Unaenda vipi bwana? Basi ila hii maana yake ndio ile ile. Ushike mkono twende. Naona muda umefika sasa. Lakini kama unavyoona hayo maembe hapo juu, nimemaliza yote kwa ajili ya kula. Mpaka sasa hivi imefika hapo mimi ninabanja, ninabanjuka tu, ba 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 banjuka tu kwa sababu ya kula maembe mabichi yenye utomvu. Lakini uliniambia kwamba hii mimba mimi nitapokelezana na rafiki yangu Hamza. Lakini cha kustajabisha huyo Hamza anaishi vizuri, Hamza anapata mademu wazuri, mimi hata kutembea sitembei. Yaani kiukweli naomba unipunguzie huu mzigo niliokuwa nao jamani. Na mimi sasa hivi nimeshasema kwamba nipo tayari kwa lolote, nipo tayari kuishi na wewe. Hata wazazi wangu mimi nitawaambia huko walipo akhera, amina.
Hivi wewe, yaani unazungumza porojo nyingi. Cha kwanza unacheza na akili yangu bado, si ndio hivyo?
Hapana, akili yako mimi sichezi nayo, kwa sababu akili yako kwanza iko mbali sana na yangu.
Sawa.
Lakini haya ninayoongea mimi jamani, namaanisha kabisa.
Kitu kingine, hawa wazazi wako unaowazungumzia hapa, si ungeongea nao kabla hujafika hapa?
Kipindi kile penzi ilikuwa bado halijataradadi.
Sasa kwa taarifa yako, hilo tumbo sitoi. Yaani sahau. Utabaki nalo hivyo hivyo.
Hey, sasa nataka nikuulize swali. Hii mimba unaitoa huitoi?
Mimi unanifanyia mimi hivi?
Ndio. Wewe ni nani mpaka usikunjwe? Leo ninakupiga na hii mimba unatoa.
Sasa kwa taarifa yako, hiyo mimba sitoi na huna chochote cha kunifanya.
Nitisha mimi.
Yaani wewe, mimi sasa hivi sikuogopi. Hata utokee mara umekuja nyoka hivi, mimi sikuogopi wala sikukimbii tena. Tena kwanza mimi sijui nakushangaa. Wewe umefuata nini? Wakati mimi kwanza hapa unavyoniona na safari zangu nataka niondoke.
Hizo safari zako mimi hazinihusu. Si unanielewa? Alafu una utani na mimi wewe?
Mimi nina utani gani na wewe?
Nataka damu yangu.
Damu?
Unashangaa nini?
Sasa tatizo sio mimi, tatizo ni wewe. Mimi nilikwambia kweli mwenyewe nitakupatia zawadi. Umeona? Lakini wewe kama unanilazimisha. Zawadi hailazimishwi. Unaniambia oh, nataka damu. Tena nataka damu ya mtu, tena nataka ya moto. Haya, mimi hiyo damu niipate wapi? Hospitali kwenyewe nimeenda kule, hata hiyo damu ya moto kuipata haraka haraka huwezi kuipata. Oh.
Sasa wewe Hamza, mimi ndo nitajua hiyo damu naipata wapi. Uliniahidi mwenyewe, sikukuomba kiherehere chako. Sasa mimi ndo nitajua jinsi gani napata hiyo damu. Tena nataka damu yako. Wewe jeuri. Sasa nitajua damu yangu ninapoipata. Muone, huna hata aibu. Umekuwa mdogo kama Piriton.
Ojwe.
Ochu ndugu yangu, naomba basi na mimi niingie ndani. Mimi habari ya kulala hapa nje nimeshachoka, nimeshachoka ndugu yangu.
Nimekwambia nyamaza Hamza, mimi nimelala. Nitalaje ndani kwangu na kuku kwenye chumba?
Unanidharau ndugu yangu, ila njoo bana Ochu, Ochu njoo bana ndugu yangu. Mimi nishachoka habari ya kulala hapa nje. Yaani ndugu yangu unanitenga kabisa. Bana Ochu. Ochu ndugu yangu, sasa mimi ndugu yangu mimi nishachoka habari ya kulala hapa nje bana. Naomba na mimi niingie ndani nje nilale.
Hamza. Hamza, wewe ni kuku. Mimi nimejichokea saa hizi tumbo langu ile linanisumbua. Wewe hapo kesho mimi kukicha nitakujengea banda lako huko nyuma.
Hau wanjengeaje banda Ochu?
Kwa sababu wewe ni kuku na kunyakunya, yani mimi nilale chumbani kwangu na kuku. Siwezi.
Ila Ochu ndugu yangu, ila tumbo limekupendeza.
Unaongea jeuri? Unaongea jeuri.
Amna.
Nachukua kisu mimi nakuchinja.
Sasa ndugu yangu nataka unichinje tena ndugu yangu. Huyu ndugu yangu anatoa masiara. Sikiliza basi Ochu. Naomba mimi nije nilale bana ndani bana. Mimi nishachoka habari ya kukaa hapa wanitenga tenga ndugu yangu. Sasa ndugu yangu mimi kuku, wewe mimba. Vipi siku hizi maembe umeacha kula?
Jeuri zako hizo, jeuri zako hizo nakuchinja. Nitakuchinja. Sababu mimi nitakula na mimba sije kunywa mchuzi wa kuku. Nakuchinja. Sasa sikia. Tulia hapo, hapo hapo. Mimi nalala ndani, kesho nitakujengea banda. Jeuri jeuri zenu hizo. Toka hapa.
Ochu.
Maneno maneno, ahadi ahadi za uongo nyingi. Wewe unadhania kila mtu anadanganywa?
Na mimi naomba unisamehe. Yaani mimi nimekoma, naomba unisamehe. Nitakutafutia zawadi nyingine yoyote ile. Naomba unisamehe. Yaani sasa hivi unavyoona hivi, Ochu hataki mimi nikae huko ndani. Eti mimi naachwa hapa kweli? Aniambia eti ndani nitakunya kunya mimi hovyo. Jamani kweli, naomba unisamehe mwenzio.
Bora hata Ochu kakustiri. Kwa sababu nilikuwa natamani ukae huko nje kabisa.
Naomba unisamehe. Wewe unataka unifanye nini jamani, jamani tena jamani? Naomba unisamehe mwenzio, yani bali wewe acha tu. Hata licha hivyo mimi nilifanya tu kidogo bwa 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 bwa. Lakini naona hivi jamani matatizo.
Hakuna kauli inanihusu kama hiyo kauli. Tena hiyo mwanzo na mwisho leo kuitamka. Unanielewa?
Sawa, naomba basi nisamehe.
Nataka kunywa hii damu yako hapa.
Usinywe basi, nisamehe jamani, jamani. Jamani nisamehe jamani.
Sawa, kukusamehe na kusamehe. Lakini unapotoa ahadi ya kitu, hakikisha unaitimiza. Sawa?
Sawa. Asante.
Kaone vile kalivyo kapole.
Asante jamani. Nakushukuru sana.
Sasa kwa taarifa yako, siku nyingine unaponiahidi mimi kitu, hakikisha unakitimiza.
Sawa.
Tena isiwe kwangu tu, mtu yeyote unayemwahidi hakikisha unatimiza ahadi yake. Umenielewa wewe?
Sawa, nimekuelewa. Oa. Haya, unaenda wapi?
So nilikuwa ninaenda wapi? Mimi ninakwenda dukani huko juu kununua udongo. Kwa sababu pale nyumbani mimi niko peke yangu. Mmenisusa kabisa. Wewe tangu ulitoka kwenye hali yako ya ukuyo ukuyo, tayari siku hizi umekuwa unazurura sana. Lakini tambua kabisa kwamba yatakukuta makubwa na wewe.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi hamna Ochu gang, hamna Ochu mibange, ni Ochu kimimba.
Acha usiguse utumbo.
Ochu kimimba.
Hakuna maneno. Mimi si Ochu kimimba.
Ndio.
Mimi si manionelea na wewe mwanamke wako.
Mimi nakuonea gani bwana?
Sawa, kama unazurura wewe zurura. Lakini kumbuka wakati ulipokuwa kuku wewe nilikuwa nakupa pumba.
Wewe mama, nisikilize nikwambie kitu. Kwanza wewe ulikuwa unanitesa kinoma mwanangu. Sasa hivi mimi mwanangu unavyoona hivi. Tena kwanza mwanangu nimevitafuta viatu vyangu pale mwanangu, navaa mwanangu manania kuogea ndo natoka misele. Nimetafuta viatu pale sivioni, viatu uliviweka.
Mambo ya viatu mimi hayo sitaki kuulizwa maswali. Kwa sababu gani? Mimi haya maisha ya mizo nimeyachoka. Na ikiwezekana kwa mimi nitakubali hata sumu ya panya. Au mimi ninunue dawa je nitoe hii mimba.
Hiyo habari ya kusema sijui enda nunua dawa, sijui ya sumu ya panya, sijui unywe ufe. Wewe sikiliza, kama umechoka kula hiyo huo udongo, umechoka kula maembe, ugali, kanunue hiyo sumu ya panya unywe ufe. Na hiyo dawa unasema sijui ya kutoa mimba, miezi 9 hii. Hii miezi 9.
Ala. Hey, unakufa.
Aha.
Si unaenda?
Wacha niende bana.
Wewe nenda.
Achana mimi wewe. Wewe kuku kuyo kuyo wewe.
Wewe nenda.
Wewe kuyo kuyo. Wewe kuyo kuyo unadharau. Na wewe nimekuhurumia sana wewe.
Umemhurumia nani? Wewe umemhurumia nani?
Nimekuhurumia mno. Mimi ningetaka si ningekula wewe.
Tena mwanangu, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Oh mwanangu, nilikuwa na kumind tu pale mwanangu. Ukija na tumbo lako mwanangu, eti wanitishia, mara nataka unichinje. Mara mwanangu anipiga mateke. Wa mwanangu, nilikuwa na kumind wewe mwanangu, nilikuwa na kumind. Kweli?
Sasa mimi nilale na kuku chumbani kwangu. Mimi nilale na kuku chumbani kwangu.
Chumba chako.
Nipate utilitili.
Chumba chako.
Chetu wote sawa. Wewe ni kuku na kuku analala sebleni au nje kwenye mabanda. Na asingekuonea huruma yule msichana yule, ningekufugia nje kwenye mabanda au ningeenda kwa jini kukupandisha.
Nenda kukupandisha.
Ufinywe ufinywe. Mimi nani na wewe kitandani unye.
Umeona dharau hizo?
Sio dharau.
Umeona dharau?
Sio dharau.
Yaani kweli ndugu yangu wewe unanidharau mno.
Lakini ndugu yangu, tangu mimi nipate hii mimba, sijawahi hata siku moja kula mchuzi wa kuku. Nifanye fanye mpango basi hata apate kakuku sokoni huko.
Ndafutie konko. Wewe nisikilize wewe. Wewe huli kuku wala nini, wewe kula maembe tu na udongo.
Matiti yangu yanavimba, afu nahisi kama nataka aanze kutotoa maziwa maziwa hivi.
Hii hayo si maziwa, lazima atoe maziwa.
Sio bure. Kichefuchefu kimekata ghafla. Na kiuno kinakaza kaza kinauma. Ui!
Ui, ui.
Ui, kiuno changu.
Wapi?
Oya, huu tatizo.
Wapi?
Ai.
Tulia, tulia, tulia. Sasa sikiliza.
Ngoja kwanza. Hii mimba na miezi mingapi vile?
Sio miezi mingapi? Huu mzigo tayari. Sasa mimi leo ndo mkunga wako.
Eh?
Mimi ndo mkunga wako. Tulia.
Ui, ai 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 ai.
Subiri, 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 subiri. Sukuma, sukuma, sukuma.
Eh?
Sukuma.
Nisukumaje mabafu?
Bana mdomo wewe. Hivyo hivyo. Sukuma, sukuma. Sukuma mwanangu, mzigo unatoka.
Na! Nipe mwanangu nimnyonyeshe. Niambie nimejifungua kitu gani? Nimezaa nini huko? Eh?
Si umezaa nini jamani?
Ah.
Hivi nini tena jamani?
Oh, usitaki kusema.
Haya mateso.
Sitaki kuona jamani.
Haya mateso bila chuki.
Niambie. Ha?